Bado tuko katika mfululizo wetu wa Topic a Day kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 14 siku ya Valentine. Tunaambiana, tunaelezana, lakini hii yote ni katika kujenga self love, ni katika kutafuta nguvu ya kujipenda na kujithamini kwa namna ambayo hata kwenye mahusiano tutakaa kwa raha, tutaenjoy maisha. Leo topiki yangu bwana, tunaambiana hivi, hebu tukiwa kwenye mahusiano, mahusiano ya changamke. Tuweke vichachandu chachandu ili maisha yasiwe boring. Napendaga kusema hakuna mahali pagumu pa kuishi kama kwenye mahusiano ambayo yako boring. Hapa ni pale ambapo natamani kukwambia kakaangu, mdogo wangu, hebu zoea basi kuendelea, pamoja na kwamba si umeshampata, endelea kumtongoza tongoza, endelea kumfurahisha furahisha. Na we mdogo wangu, hebu fanya vitu ambavyo vitamfanya hata huyu mdogo wangu wa kiume akikaa huko akukumbuke. Kwani ninasema hivyo? Ni kwa sababu kila relationship ina kipindi mambo ni matamu sana na ina kipindi mambo ni yanashuka, kwa sababu ndo ubinadamu. Hakuna hata jua linatoka asubuhi na jioni linatulia. Kwa hiyo maisha ndo hivyo hivyo. Na pia natamani kukwambia hivi, mahusiano yana misimu. Ina misimu ambayo mvua inanyesha tunakinga maji. Ina misimu ambayo ni jua kali linawaka tunatumia maji tuliyoyatunza. Kwa hiyo hakikisha kwenye kila msimu kuna jambo unaliweka sawa na kuendelea kufanya kazi. Hasa unapokuwa kwenye msimu wa mvua, hakikisha unawekeza maji mengi mno. Invest kwenye mahusiano yako. Hakikisha matanki yako ya maji yamejaa. Hata maji yakikatika mwezi, we bado uko vizuri. Sasa naomba nikwambie, mara nyingi sana foundation tunayoiweka wakati tukiwa kwenye maisha na maisha yanakwenda vizuri, ndio inayokuja kutuinua wakati mambo yakivurugika, kwa sababu mpenzi wako anakumbuka matamu na mazuri ambayo mlifanyiana wakati mkiwa mko kwenye mapenzi. Hii naongea kwamba mtu yoyote aliyeko kwenye mahusiano ambaye anajipenda ni lazima ahakikishe amewekeza ili nafasi yake isipotee. Hakikisha umetengeneza moments ambazo ndizo zitakazokuja kuinua na kuchachua bondi yenu pale ambapo mambo yatakapovurugika. Sasa na maeneo makubwa matatu ambayo ningetamani sana yasimame vizuri. Eneo la kwanza ni intimacy, eneo la pili ni commitment, na eneo la tatu ni mahusiano. Hivi vitu vitatu ukiweza kuviweka vizuri in check, hakuna time ambayo mapenzi yatakwenda kushuka. Hata mkiwa mmegombana, ile feeling ya kwamba huyu ndio wangu ninampenda itabaki pale pale. Kwa nini ninaongelea intimacy? Intimacy ni pale ambapo tunakuwa karibu, tunashikana, tuna connect. Tuna connect the heart, tuna connect moyo wetu, tuna connect akili na mioyo yetu, na miili yetu inakuwa imekwenda sawa sawa. Jitahidi kumfanya partner wako aweze kufeel connected to you. Hakikisha wewe mwenyewe ndani yako unajihisi na unajisikia kabisa kwamba umeconnect na mpenzi wako kwenye levels zote. Na ninapoongelea levels zote ni kimwili, kiakili, kihisia, hata kimungu. Ni muhimu sana kuconnect one another. Hakikisha kabisa kila wakati unajitahidi kucreate trust. Unajua trust inabomoa bomoa maisha. Kwa hiyo hebu jitahidi kuhakikisha kwamba unajenga trust ndani yako. Lakini sio tu ujenge trust, kuwa tayari unapokuwa na matatizo mueleze mwenzako ajue magumu yako. Mtu ambaye anaweza kukubeba wewe na magumu yako ndio yule mtu ambaye mkiconnect, mkiwa pamoja, intimacy haifi na mapenzi hayawezi kuchoka. Hebu niangalie commitment. Jamani, wote tuko kwenye mahusiano, lakini mahusiano yanataka kuwa tayari kuyafanyia kazi. Uhakikishe kabisa sio unafanya leo unakaa.
Mapenzi ni mahali, mapenzi na mahusiano, hasa mapenzi ya kupendana kihisia, yanataka kila wakati ufanye kitu, na hicho kitu usio unakifanya na kusahau. Ni vitu ambavyo vinatakiwa vitokee consistently. Maisha ya mahusiano ni kazi ya kila siku. Ni lazima upande, ni lazima umwagie dawa, ni lazima upalilie, ndio vitu vichanue. Natamani kukwambia hivi, kama uko committed kwenye mahusiano yako, mara nyingi unapata nafasi ya kuwa engaged. Yani issue za mahusiano yako zitakunyima usingizi, zitakufanya ukimbizane ili mahusiano yawe sawasawa. Watu wanakataga kabisa, wanasema Aunt Sadaka, kwa nini mahusiano ni lazima nisimame sawasawa? Mahusiano ndugu yangu lazima uwe ngangari. Ukiwa legelege, mapenzi na mahusiano yanakufa. Kuwa ngangari, chacharika. Hata kama sijui una kitu gani unakifanya sana, hapana. Badilika, badilika, jicommit, hakikisha kwamba kila wakati unahakikisha mapenzi yenu yanakuwa, unatengeneza proper growth, lakini kikubwa unahakikisha mnayo furaha wakati wote. Kitu cha mwisho, mahusiano, mawasiliano. Jamani, usipowasiliana hakuna atakayejua unachokitaka. Na kama mtu hakijui unachokitaka, atakupa nini? Sema unachokitaka, na wakati wewe ukisema, sema maneno ya kuencourage, sema maneno yanayotoa hope, sema maneno yanayojenga faith. Lakini kikubwa kabisa natamani kukwambia, ongea maneno matamu. Yeah, maneno matamu yanarudisha mtima, yanafanya maisha yanakuwa matamu. Narudia hapa kusema, wakati ukiwa una communicate, angalia maneno unayoyatoa na angalia mwili wako unasema nini. Should I tell you one thing? Moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu kama unajipenda, usikubali kuishi kwenye mahusiano ambayo ni boring. Ni mahali pagumu sana kuishi.